Cha utekelezaji wa ripoti ya mapatano ya BBI kinaonekana kupanda kila uchao, siku chache tu baada ya ripoti hiyo kuwasilishwa kwa umma. Waziri wa Ugatuzi Eugene Wamalwa amewaonya viongozi wa kisiasa kutojigawanya kwa misingi ya ripoti hiyo.
Tusiwe na confrontation, tuwe na mipaka, tuwe na camps, kusema sisi tunapinga lazima iwe bungeni, sisi tunapinga lazima iende kwa wananchi. Hiyo sheria iko clear. Once you agree on the what under Article 255 of our Constitution, the what determines the how. So please let us work together as one country so that we are not divided kwa mambo ya BBI, tuboreshe maisha ya hawa wananchi.
Wakenya wanapotakiwa kuisoma na kuidadisi ripoti ya BBI kiundani, kinara wa chama cha Ford Kenya ambaye pia ni seneta wa Bungoma Moses Wetangula amependekeza ripoti hiyo kutafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili ili kuwezesha Wakenya kuisoma ripoti hiyo na kuielewa.
Hiyo BBI report itafsiriwe katika lugha mbili. We have two national languages, English, Swahili. Ikiwezekana hata waweke kwa lugha za jamii mbalimbali, watu wasome, waelewe ili wafanye informed decisions. Lakini ile nawaomba tu ndugu zetu, tusikubali tena katika nchi yetu mambo ikitokea kama BBI ikuwe mambo ya mabwenyenye, wale wamekaa meza kubwa wanapanga, mnakuja mnaambiwa huyu akisoma amekusomea. Hakuna mtu anaweza kukusomea. Ule mtu mkubwa tajiri akikula, wewe unashiba.
Na lazima tuwe na translation kwa Kiswahili kwa watu ambao hawawezi kusoma Kiingereza ili tusikie kabisa, na hatutamwachia nyinyi watu wa bunge peke yake. This report belongs to wananchi.
Ripoti hiyo inapopigiwa debe kuwasilishwa kwa wananchi ili kuafiki endapo kura ya maamuzi itaandaliwa au la, kiranja wachache bungeni ambaye pia ni mbunge wa Kiminini Daktari Chris Wamalwa amependekeza baadhi ya vipengee kufanyiwa marekebisho.
You cannot miss to talk about the Senate when it comes to matters of devolution. Na kwa hiyo BBI hakuna. Na mimi naomba as we refine this document, tunaomba Seneti ifanywe ikuwe nyumba ya juu, to be an upper house. Because as we speak right now, we have a lot of sibling rivalry between the National Assembly and the Senate. And like many other jurisdictions, we are hoping and praying that the Senate should be an upper house. Kwa mfano hiyo kitu haiko hapo ndani. Sasa as we move on, those are some of the good things that we are praying that they must be included.
Kama watu wa Bonde la Ufa, hii ripoti ya BBI tunakubaliana nayo, na yale marekebisho ambayo yatatakana kufanywa kwa katiba ama kwa sheria tuko tayari. Kama ni kupitia bunge, we are ready. Kama ni kwenda kwa wananchi kupitia referendum, kama watu wa Rift Valley tuko tayari. Na kama kuna mahali pengine ambaye hata sheria inaweza kufanyiwa, hata huko tunasema ni sawa.
Mheshimiwa my party leader Moses Masika na CS, nyinyi kama mmesoma mkae na bishop, alafu mkitoka Moshi kitoka, sisi tuone kama tutaunga BBI ama tutaiacha.
Kijoto hicho kwa sasa kitaendelea kurindima kwenye majukwaa ya kisiasa hadi pale ripoti hiyo itakapotekelezwa. Boniface Barasa, TV47, Kanisa Katoliki la Mary Immaculate, Jimbo la Kitale, Kaunti ya Trans Nzoia.